Naam, na sasa tupate marudio ya makala Kilimo Biashara yaliyokujia mara ya kwanza hapo jana usiku.
Kwenye mashamba ya mpunga katika eneo la West Kano, kaunti ya Kisumu, marundo ya nyasi kavu zilizokuwa taka sasa ni suluhisho linaloleta mafanikio makubwa.
Si rice straws tunafanya kama recycling kutoka kwa tunatoa kwa shamba na ikifika hapa tuna decompose, alafu tunarudisha kwa shamba tena, kwa sababu ili tuweze kupata mbolea ile ya kienyeji, sio kama ile ya inorganic. We are using it for rice, especially for rice and partly horticulture.
Morris ni miongoni mwa wakulima wa kwanza kufunzwa kupitia mradi wa Kilimo Trust. Badala ya kuacha bua za mpunga kuozea shambani au kuzichoma, sasa anazitengeneza kuwa mbolea hai na dawa ya kiasili ya mimea. Ubunifu huu vilevile unampunguzia gharama za kilimo.
Juu pale tunakuwa tunatumia eka moja ni fertilizer tatu, na hii tukitumia naye sasa hii tunatumia gunia moja ile ya 50 kg kwa eka, which means tunapungua gharama kwa mashamba.
Wale wakulima wenye tumepata hapa West Kano tunafanya nao kitu tunaita vermicomposting, pale ambapo tunatumia wale wadudu tunaita red wrigglers ku decompose zile mabaki za rice baada ya ku harvest kutoka kwa field, ili zikuwe manyiwa na baadaye zitumike kwa kuzalisha mimea. Kwa mfano vitu kama sukuma wiki ama nyanya na vitu zingine.
Majani ya mpunga hukatwa vipande vipande, kuwekwa vijidudu na kuchanganywa na samadi kabla ya kupelekwa katika lingine lililo na minyoo. Wakulima wanaweza kuvuna mbolea, dawa na minyoo katika siku 48 pekee.
Worms pia tunauza worms, kilo moja ni 3,000. Alafu tunauza vermicast na kuna zingine natumia kwa shamba yangu, lakini kuna wenye pia wananunua. Then we have also what is called vermijuice is there. We are using for like a solid, it is a liquid like foliar.
Mkulima mwingine Bernard Omondi anayelima mboga na mpunga pia amekumbatia teknolojia hii.
Imenisaidia sababu ukimix hiyo na mchanga zinatoa, inakuanga na ukiweka kwa mmea inatoka mzuri sana.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.